TV3. TV3. Game on.
Naambia Kelly, ni kwema.
Kwema sana, sijui za kwako.
Umekuja kumshabikia mwananchi kumwangalia mechi dhidi ya Simba.
Kawaida.
Ehe.
Kawaida.
Unaionaje sasa mechi?
By the way, mechi sio rahisi kama watu wanavyodhani. Na kama kuna shabiki amekuja na matokeo uwanjani, ajiandae kisaikolojia. Kwa sababu kwanza mimi leo naweza kusema mechi ya leo inaenda kuamuliwa na viungo. Katika timu zote sehemu ya kiungo wakati wako vizuri. Tukianza na Yanga, Khalid Aucho pamoja na Mudathiri. Tukaja Kanuti pamoja na Fabrice.
Kwa shilingi 1000 njoo kamate soda hapa take away.
Mechi ni ngumu, inaenda kuamuliwa na viungo wakati.
Uweze kuweka koromeo lako sawa.
Lakini mashabiki wenzake wamesema kwamba mnawapiga tatu na wengine wametoa ahadi kabisa.
Zile za baridi na za moto zote zinapatikana hapa leo.
Sijawahi kuwa mtabiri wa idadi ya magoli wala kusema hii mechi inaenda kuishinda 100.
Wai tuwai sasa. Uweze kumwagilia moyo.
Dabi huwa haitabiriki. Dabi inachezwa nje ya uwanja kuliko dakika 90. Tukisema kwa dakika 90, mimi Yanga naenda kushinda kwa sababu mimi nina kikosi chenye quality kuliko wao.
Kunywa soda, kunywa soda, kunywa soda, kunywa soda.
Ni kipi ambacho kinakufanya usielewe hii mechi, yani usijue nani anatoka vipi nani anatoka vipi?
Kwa shilingi 1000 kamata soda ile kubwa kabisa take away.
Dabi ina mambo mengi sana. Yaani dabi ina mambo mengi sana nje ya uwanja tofauti na dakika 90. Yaani huo ni ukweli.
Mbali na kutokuelewa kitakachotokea sasa kwa kikosi cha Yanga, kikosi chako kwa kukitazamia sasa unakitazamaje?
Kwa kikosi changu mimi leo nawafunga kwa sababu mimi kikosi changu nakupangia leo nacheza na back 3 kwa ninavyotamani.
Soda moja kwa shilingi 1000.
Nicheze na back 3 nyuma, nacheza na namba 10 wawili mbele, alafu nakuwa na striker mmoja.
Ile soda ya take away. Kama unahitaji Fanta Orange, kama unahitaji Sprite,
Lazima ule ukuta wa Eriko na upasua.
Haieleweki, lakini watajuta.
Yaani tatu wanataka mvua iendelee.
kama unahitaji juisi yenye ladha ya embe, zote zipo hapa leo.
Mvua ishuke.
Mwendo na bukubuku tu.
Itakuwaje tena?
Tucheze na mvua. Niwakumbushe kwamba Simba mvua ilikuwa inanyesha wakatolewa na Jwaneng Galaxy. Alafu wanasema mvua ni ya kwao.
Muuzie nyuma huyo.
Tukutane dakika 90.
Kama yeye ana stari yake ya kushangilia mpaka anaelekea Mbagala. Sasa safari ninachomwambia namtia goli tatu, sawa? Nikishamtia goli tatu yule kocha Robertinho atatoka kuanzia hapa Taifa mpaka nyumbani kwao, anafungasha virago, anaondoka moja kwa moja, kwamba sasa hivi ajiandae tiketi ya kuandaliwa kuelekea nyumbani kwao, kwa sababu kipigo nitakachompa na mdomo unamponza kwenye ligi kuu ya NBC. Nilikuwa sipo kimakini kujipanga, sababu nilikuwa naangalia mashindano ya kimataifa nifike finali. Kweli Mwenyezi Mungu kanibariki, nimefika finali. Tukaenda kwenye Azam Federation, kweli nimemtia goli mbili, wamezikataa zote. Sawa, tukaona sawa, lakini dakika 90 nimfunga, wakakataa. Tukaenda kwenye matuta. Matuta hata nakumbuka jana kuna samahani usinikatishe. Kuna mechi ilichezwa Kagera Sugar na Prison. Kagera Sugar akapata penalti. Referee akamfuata golikipa akamwambia, umeona mstari? Mstari umeona? Hapo uliposimama hapo hapo. Lakini nashangaa na mechi yetu sisi ya Yanga. Yule Alisalimu akuulizwa kwamba simama hapo hapo, akavuka moja kwa moja maelekezo. Kwa hiyo ndugu zetu wasije wakatafakari wakajua kwamba mvua wameleta wao. Hapana, miezi tayari ya mvua, na mvua sio miezi, yani kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4 mvua ndio inaacha. Kwa ina maana baada ya hiyo mwezi wa 11 kama nitakutana naye tena mwezi wa 4, kwamba ajue kwamba mvua bado ipo kwenye mwendelezo. Kwa hiyo wasije wakajitamba na kujua kwamba mvua kwamba ameshusha wao. Wao kushusha mvua, mvua ameshusha Mwenyezi Mungu, miezi yake ya mvua imeonekana. Kwa hiyo niseme kwamba wao wataogelea na sisi tutaogelea. Sisi hatuna mzungu, sisi sio Arabu. Umeelewa? Sisi Waswahili kama hao. Umeelewa? Sisi Waswahili kama hao. Sisi hatuna mzungu aina yote. Mzungu ana hao. Wachague, watamweka mzungu, watamweka sijui Aishi Manula au
Kwa hiyo tuangalie sasa kwenye mchezo wapo wa leo ndani ya dakika 90 unawaambia nini? Jana kocha wenu alisema kwamba hajawahi kufungwa zaidi ya sare.
mimi nasema mdomo uko, yani mdomo siku zote uponza kichwa. Sawa, mdomo uponza na kichwa.
Ndio natoa. Haya masikio mimi nang'oa.
Nakwambiaje? Goli tatu hizo.
Haya masikio mimi nang'oa.
Goli tatu hizo mbili za mwaka jana, moja za Azam Federation ambayo walitoa kilazima kuvuka vuka mistari kwenye penalti.
Meki.
Kwa hiyo ukae mkao wa kula. Kama ushakula najua tayari ushakula na stiki naiona.
Kwa hiyo nikikufunga unasemaje?
Kwa hiyo
Nikikufunga unasemaje? Haya masikio ning'oe.
wewe usikii au rudie tena.
Haya masikio ning'oe.
Atakwambia ndugu mwandishi nilizungumza nini?
Amesema mkate masikio na kichwa uondoke navyo.
Na ndugu mwandishi atakwambia ndugu mimi nikishaongea neno lishapita tayari.
Polisi wajiandae, polisi wajiandae. Polisi wajiandae.
Siwezi nikarudia. Jamani, nakwambia huyu jamaa mimi nina hasira nao.
Haya masikio mimi halali yangu. Haya masikio halali yangu.
Lazima nimwabadilishe hapa.
Maneno anatupa Meki hayo.
Mimi sikuachi.
Meki maneno anatupa hayo.
Shukrani sana, shukrani.
Mimi wewe sikuachi. Nakwambia.
Kweli.
Na ndio maana umetuona sisi tuko kimya, tunaangalia kwetu. Hatuna muda kuongea na mwandishi wa habari. Sisi tumekaa kimya. Tunaangalia kwetu sisi. Kwa hiyo akumbuke, ajue kwamba Simba na mwabadilisha leo. Afe Masai, afe Mang'ati. Leo atoke kwa Mkapa.
Ha?
Kabisa. Naona waambia nini?
Anasema
Alichokiongea. Leo mnakula tatu.
Anasema nakula tatu. Ah, sio kweli. Yanga anakufa, hawezi kutoka leo. Hii hali ya hewa tunaiona wenyewe imewaogopesha, wamekuja wachache tu hapa ndani.
Sema hali ya hewa sio ya kwa wao. Hali ya hewa msimu wa mvua. Msimu wa mvua tayari. Mvua hii kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4.
Huyu anakuwa na pacha yake gelegele simuoni, hali ya hewa imemtisha. Ana pacha yake gelegele, yuko wapi? Yuko wapi gelegele? Leo nakufa mbili.
Kila mtu anakaa anapojua mwenyewe. Si unaona mimi nimekuja nikafuata pale, njoo maki tuongee. Kwa hiyo na yeye atafuata sehemu alipo. Kila mtu anakaa sehemu yake. Kwamba sisi hatukae kwa kujificha.
Ila leo utoki, unakufa mbili.
Wewe mimi ukinifunga hata goli ukitumbukiza, njoo kate masikio na kichwa. Leo ukiingiza pale goli. Nakwambiaje? Kama wewe mimi nimejiandaa, yani kama wewe ulinitafuta yeye mpaka mimi nikamwacha Bangala, nikamwacha na Shabani Juma. Mechi ya kwanza 2-2 zile za mtungi zimeingia. Sikuachi safari.
Imakulialia tena vipi?
Nikuulize swali.
Niulize.
Leo juma ngapi?
Leo Jumapili.
Siku ya nini leo? Siku ya ukanyaga mafuta. Siku zote dokta, kuna chumba cha operation, apigi kelele. Ukipiga kelele atakufa mgonjwa. Kwa hiyo leo tunaenda kufanya operation sisi.
Wewe mgonjwa nani?
Ah, si huyo.
Nani?
Si huyo mwendawazimu.
Lakini nakumbuka alichowafanya.
Alichowafanya ni mgonjwa akikupiga unaweza kumrudishia.
Mrudishie sawa.
Leo sasa tunamfanyia operation hata kama na mimba ndogo, leo lazima ajifungue.
Kwa hiyo umeshachungulia mechi tayari imeisha.
Shughuli ishaisha. Yaani ukiniona leo nafanya hivi, ujue shughuli ishaisha hiyo. Kama mchele anza kula.
Unaahidi, yaani unajiaminisha vipi?
Sasa sina uhakika na matokeo, ndio maana nimekuja niko hivi.
Mgeni rasmi simetajiwa? Mgeni rasmi simetajiwa na Ahmed.
Ah, mgeni rasmi nani? Sisi nakwambia kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya kazi yetu sisi. Siku zote dokta apige makelele. Umeona? Ukiwa dokta usipige makelele, mgonjwa ndo anapiga makelele kwamba naumia, nafanya nini? Sisi tunapasua tu. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kuna goli.
Shukrani sana.
Asante.
Wakina nani? Kwanza jina la mama yake Abdul Salim tunalitafuta kwa vyovyote vile.
Lakini hao wazee unakumbuka mlichofanywa hapa Dimba la Mkapa?
Wazee wamefanyaje?
Hapa Dimba la Mkapa mnakumbuka walichowafanya Kibu Denis?
Ndio, sijakataa. Kibu Denis simkatai. Lakini Kibu Denis namwombea mabaya. Mimi nikisikia leo Kibu Denis kavunjika mguu nitakula kuku.
Sasa haumuoni kama mtakosa zaidi uhondo kwenye mechi?
Dada, mimi nimefilisika tarehe 16, mimi ninaumwa pressure. Naenda hospitali mimi kabisa karibia sio 200,000 kisa Kibu Denis mimi.
Huyu ana mzimu wa Kibu, huyu ana mzimu wa Kibu na huo mzimu unamsumbua. Sasa leo Kibu anawalingishia tu. Mfungaji wa leo sio Kibu, mfungaji wa leo anaitwa Moses Selemani Donya Fili.
Mimi natoka kwenye mada. Da Young Africa. Tunaogopa timu hii Yefu.
moja.
Ndo kidogo tunaihofia kwa mbali, lakini Simba tumuogopi. Sasa kama wewe unapigana katoto kadogo, Simba tumuogopi kabisa.
Hata katika mchezo wa leo ngapi ngapi?
Simba anafunga goli moja.
Hana uhakika huyu.
Nakwambia
maisha. Sasa mimi nampasua tatu. Sio moja, mimi nampasua tatu zenye uhakika.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tena kwa Mkapa.
Ni kweli nyumbani hapa.
Mmekuja kushangilia chama lako.
Tuna jambo letu, ndio maana tumekuja kimya kimya, lakini tuna jambo letu. Ushawahi kumwona mtu wa Yanga yote anapiga kelele kuelekea mechi hii? Hatupigi kelele, mechi ni ya kwao, tunaacha watambe wao, wahamasishe wao, ila mwisho wa siku jeuri yao inaisha leo hapa.
Mechi ya kwao ndio, lakini kwa leo mnakaa kwamba wanaiona kama mechi sio ya kwao.
Mimi nikwambie tu kwa mimi kama mimi kwa sababu kila mtu game anaiangalia kivyake. Mimi nampasua goli 1-0 na nakuomba baadaye mechi inapoisha unitafute. Yaani game full time ni 1-0, Yanga anashinda 1-0.
Nakumbuka Kibu alichowafanya.
Nishachungulia pande zote. Mimi nimeingia leo mjini asubuhi. Hata nyumbani sijaenda, sina hata jezi. Ila nachukua hilo wewe wafikishie, waambie kwamba najua TV3 ni mtandao mkubwa, itafika kila mahali. Waambie kwamba mnyama anakufa 1-0. Mimi nimetoka zangu Sumbawanga, hata nyumbani sijaenda. Tumefikia hapa uwanjani moja kwa moja. Matokeo ni full time 1-0. Mnyama analala.
Mechi imechezwa kabla ya dakika 90 yenyewe.
Muda mrefu sana, hili ni swala la muda tukamilisha. Mechi tushachungulia imeisha hii.
Umechungulia vipi wenzao wanasubiri dakika 90?
Na ndugu yangu huko ambako nilikuwepo na ndugu yangu ambaye nimetoka naye huko, nimekuja naye Dar es Salaam. Huyu anaitwa Ima Kulialia. Huyu babake mdogo ndio aliyofanya shughuli yote ya kukamilisha mechi hii.
Simba akinifunga leo, kidole changu cha shahada ninachosontea watu naomba kikatwe, Serikali isingilie na Mwenyezi Mungu atonikata asiwape dhambi.
Waondoke nacho.
Huyu anasema mpira amecheza makaburini. Sisi mpira tunacheza uwanjani hapa kwa Mkapa, sio makaburini. Huo mpira makaburini ushashinda.
Ila mpira hapa hawashindi. Haya kwa kifupi hawatoboi.
Dada.
Hawa hawatoboi.
Dada, Simba na kikosi gani? Namuuliza kitu. Sasa hivi aliyomweka Eda mwenzake ni nani? Aliyochukua kikombe.
Unauliza aliyemweka Eda mwenzake.
Kumweka Eda. Yeye ndio kwa Eda.
Ah, dada.
Anangao jamii huyu.
Subiri. Subiri basi, ngoja kwanza ligi kuu naiongelea. Simba sasa hivi kwa sasa hivi anaona nini wadogo wadogo. Narudieni tena. Kikosi cha Simba timu yoyote anafungwa. Ila mimi Yanga siwezi kufunga kamwe, kamwe. Maizu mpaka afikishe miaka 70 mchekeshaji ndio Simba atachukua ligi ya ndani.
Ndoto za mchana hizo. Hizi ndoto za mchana.
Maizumo afikishe?
Miaka 70 ndio Simba atachukua.
Maizu.
Ndoto za mchana dada hizo naota
Dada, sio vichekesho, huo ni ukweli.
Hivi ni atatupa. Haya mabamia atatupa.
Kadi. Naombeni vyombo vya habari mnisikilize vizuri. Kwa mpira tulivyocheza tumeshinda huku kabisa kwenye makaburi, tumemtoa mtu Nigeria, anachukua mkia anatuzungusha hivi. Natoa ahadi, Simba leo akinifunga Baba Rabiat, naomba washabiki wa Simba mtaponiona mnikate kidole cha shahada. Serikali naomba isingilie na Mungu atonikata asiwape dhambi.
Umesikia hapo?
Niko naye huyu. Amesema tumkate kidole. Mimi simkate kidole, namkata vidole vyote vitano.
Sasa unamaliza, yeye akasema kimoja.
Vyote awe kilema tu basi.
Narudia tena. Kwa akili yangu timamu, naitwa Baba Rabiat. Mpira tumeshaucheza.
Dakika 90.
Sisi tumeshaucheza kwenye makaburi, uko sitaki kuongea mengi.
TV3, TV3, Game on.